Vinginevyo, kuchelewesha hatua madhubuti kunaweza kusababisha uchaguzi usiokubalika kitaifa na kimataifa. Kwa sababu sio kuchaguliwa tu, tuna relate na watu. Inawezekana kweli unachaguliwa, lakini tu kwa ile ulilolifanya jambo fulani, hata kama ulikuwa ushindi ni wako, unapoteza ile credibility. Kwa hiyo nchi hii na wastaafu wapo na tunawaona wanashiriki kuligawa taifa badala ya kulileta pamoja. Haya sio mambo ya kuuma maneno tena. Maana ya wastaafu kuendelea kulipwa 80% yaliyopo madarakani, tulitarajia ni kuthamini haki, amani, umoja wa mlipa kodi. Hao ndio watu wote tunaozungumza kwamba waone hili hapa tulipo kama taifa sio sahihi, lazima wafanye jambo. Hatuwezi kukaa kimya kuogopa kusema, lazima tuseme sasa, kwa sababu huku tuendako siko. Hata kwenye familia unaweza ukawa baba kwenye familia na nikakuheshimu, lakini huwezi ukaendelea kumpiga mama yangu mbele yangu nikakuacha. Nitakudhibiti kidogo kama mzazi, nitakudhibiti kwamba mzee, nadhani hapo nakwenda sipo, na usiposikia tutajaribu kukudhibiti tu kwa namna itakayostahili kama mzee, ili uheshimu faragha na utu wa mama yangu. Najaribu kukupa mfano tu kwamba wakati fulani tunaweza tukalazimisha tukafikiri vijana wanaropoka vibaya mitandaoni, vijana hawana maadili, lakini tuna create pressure kwenye nchi. Nchi imevimba, nchi imevimba, watu wanaumwa, wanaumwa haki, wanahitaji haki. Hili ndio kiwe kipaumbele chetu, tuone namna gani tunarudi pale tulipokuwa kama taifa. Tulikuwa tunakuwa na upinzani mpaka kufika 2015. Tulikuwa tunakuwa na upinzani gradually, ni mbwembwe za kisiasa zikiisha tumerudi tunaendelea. Lakini sasa hizi imekuwa vita. Vita mpaka tunatafutana mtu amepigwa risasi, kamera zimeondolewa mahali alipopigwa risasi, hakuna aliyekamatwa mtu mpaka leo. Mtu huyu huyu ambaye tumemsababishia ulemavu eneo lenye ulinzi, kwa kauli isiyokuwa mbaya ya kawaida tu ya kisiasa, tunatafuta shingo yake. Hatutaacha kusema yule ni mwanachama wa TLS, na tutasema bila kuogopa wala kupepesa macho. Tuache kukamata na kushtaki watu kwa mambo ya kisiasa. Tuache kujinaisisha siasa, tutaliharibu taifa. TLS inatoa wito kwa serikali kwamba kwa kuzingatia ufinyu wa muda uliobaki, tusitishe mambo mengine yote, tukae mezani. Kwa sababu sasa hizi sisi kwamba tumeanza leo, wiki zaidi ya ngapi huko tunatuma barua hazijibu, lakini sasa tumebakiza labda siku mbili, siku tatu. Serikali ione mchelea mwana kulia mwisho ulia yeye. Waswahili wanasema halahala kidole na jicho. Sisi tunasema ili dhamira yetu iwe safi, na tunasema kwa nia ya dhati kabisa ya kutokupendelea mtu, ila akionewa mtu tutamtetea, na tukilazimika kumtetea hata mara 20 tutaendelea kumtetea kwa sababu umemuonea, na ukifanya vizuri tutakupongeza. Ndio maana wakati fulani mnakuazika mkiona tunapongeza serikali. Ikifanya vizuri tunaipongeza kwamba serikali hapa ili mmepiga bao hii safi. Na nikipongeza serikali nisilaumiwe, kwa sababu mimi sio adui wa serikali, ni mdau wa serikali kisheria. Ndio kazi ya TLS. Ndio maana tunajaribu kuengage na kuomba serikali. Ndio maana mlikuwa mtuoni mtandaoni, hata mkitukana mtandaoni tulikuwa hatujibu, kwa sababu tunahitaji kuzungumza na wenzetu watuelewe tuna jambo gani. Kwa hiyo tunapokuja hapa ni pale tunapoona tumeandika, tumefanya forum, tumefanya follow up, hatupati mrejesho, hatupati nini, tunazungumza na umma ili umma mjue TLS haijalala, ilikuwa ikifanya kazi, na kazi ndo kama hiyo niliyokwisha kuwaambia, na wahusika tumewafikishia, na tunawasisitiza kwamba jamani, tusitishe yote tunayofanya, turudi mezani, sisi ni wamoja. Saizi tunazungumza kidini bila aibu, tunazungumza kikabila bila aibu, tunazungumza kivyama bila aibu.
Watu wanatekwa mpaka tumezoea kutekwa. Watu wanatekwa, tuko tunashangaa tu, utafikiri nyumbu wanavyokamatwa wakiwa kwenye msafara wao. Kila mtu anafikiri wametekwa ni wenzangu, sio mimi. Ukiona mwenzako ametoka, you are next. Mimi siku zote ulikuwa ukiniona nimekaa hapa, rafiki yangu Mdude angekuwa pale ananisubiri. Sio akili, lakini rafiki yangu. I don't see Mdude, then who is next? When Mdude is not around, who is next? Me. Sio yule, sitasema yule amechukuliwa ambaye nilikuwa natembea naye hapa. Mpaka leo hawataki kumwachia. Waliomchukua wanajulikana, mahali walipo panajulikana, mamlaka tumezilalamikia, mahakama imesema hawajafanya kazi yao sawa sawa. Ofisi ya RCO Mbeya inajulikana, Shabani Charo anajulikana, lakini aliyetekwa Mdude, mbuzi wa kafara, forget about him. That's how we behave and we think we are safe as a nation. Lazima tuwe makini. Saizi watu wanatekwa, watu wanapotea. Lazima taifa tukae pamoja, tujadiliane shida iko wapi, vyombo vyetu vinafanya nini. Kwa hiyo tunapowaomba viongozi wetu watusikilize, wasituone kama watu ambao tunakuja kuwagasi kwenye utulivu. Tuna nia njema, na tunapoenda kama tuna hoja mfu, ndio sehemu watakapotubamiza na kusambaratisha hoja zetu zilizo dhaifu. Nia yetu tuje pamoja kama taifa, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, tujipange kama taifa, tunataka marekebisho gani?